Hapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia michezo, tunafahamishwa kwamba wakati taarifa zikienea, kiungo mshambuliaji wa Simba Kibu Denis amekimbilia Norway. Uongozi wa klabu hiyo umesema utamchukulia hatua za kinidhamu ikidai ni mtoro. Kauli ya Simba inakuja baada ya kuibuka kwa taarifa Kibu ametimkia Norway kimya kimya bila kutoa taarifa kwa klabu yake. Simba imezinasa nyaraka mbalimbali za Kibu zikionyesha kiungo huyo ametimkia nchini na sasa inafanya mawasiliano na uongozi wa mchezaji huyo. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na gazeti la Mwanaspoti, zimeeleza kuwa sakata hilo limeibuka baada ya kiungo huyo kuzusha sintofahamu ya kutorejea kazini tangu asaini mkataba mpya wa miaka miwili kisha kutimkia Marekani kwa mapumziko ya mwisho wa msimu. Hata hivyo, aliporejea nchini akitokea Marekani, Kibu hakujiunga na timu hiyo licha ya uongozi wa Simba kupitia meneja habari wake Ahmed Ali kuthibitisha klabu yao imechukua hatua nyingi za kumsaka ili akajiunge na wenzake kwenye kambi yao iliyoko jijini Ismailia nchini Misri. Simba kwa sasa iko Ismailia ilikoweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, huku mchezaji huyo hadi sasa bado hajaripoti na taarifa zinadai ametimkia Norway. Kulingana na taarifa iliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii ya klabu hiyo Julai 23 mwaka huu, imeeleza sababu za mchezaji huyo kutokujiunga na kambi ya timu hiyo hadi sasa. Klabu ya Simba ina utaarifu umma mchezaji wake Kibu Denis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024-2025. Tunapenda kuutaarifu umma Simba tulimwongezea mkataba Kibu wa miaka miwili zaidi utakaoisha Juni 2026 na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba, ilieleza taarifa hiyo na kuongeza, hata hivyo mchezaji huyu amekuwa akitoa sababu kadha wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini, na kutokana na utovu huu wa nidhamu klabu itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma utapewa taarifa. Mwisho wa kunukuu taarifa hiyo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.